Hapa nikikuta kweli wana matatizo, naambia basi huyu mtu mnaweza mkampeleka hospitali kwa vipimo zaidi. Kama ni mzazi basi naenda namwangalia, nikikuta yuko karibu na jinsi tulijifunza jinsi ya kuwapima, basi namsubiria kama ni dakika chache anajifungua, natumia taarifa kule alikokuwa anafanyia kliniki. Kama bado ana muda mrefu namwambia asogee kwenye kituo cha afya. Nimefanya kwa muda wa miaka 6 yote hii.
Huyu mganga tumegeuza kama ni namna bora kumtembeza kila siku ya Mungu anatembea. Leo njoo hapa kwa sababu unaogopa kituo kimefungwa, ufanyeje? Lakini yeye tunamhitaji, inabidi umtafute sasa kumpeleka nyumbani akuhudumie. Kwa kweli msaada ukifanyika, ndio maana nafika mahala mpaka tunazungumza na wilaya, angalau toeni hata kwa dharura, ili angalau sasa jengo hili litumike kutokana na ule ufinyu, kutoa ile adha ambayo inawakera jamii ambayo inatuzunguka. Huduma ya afya ni muhimu sana, lakini ni jambo ambalo linatutia shida kiasi fulani.
Mapungufu yako machache kama yalivyoelezwa na nesi wetu pale au na mganga wetu pale. Tunaomba basi kama na umetoa ahadi utawasiliana na Mheshimiwa DC ili kuangalia mapungufu hayo yanakamilika, ili wananchi hao sasa hivi wako wengi ambao wameenda tayari kliniki kule Sepuka, msongamano ni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni kitiifu, ni kisikivu, nafikiri umeshalichukua na litatekelezwa.